Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, ninaamini katika mwendelezo wa kujenga masoko mazuri kama haya tunabadilisha sura pia ya Dar es Salaam, na ni matumaini yangu kwamba soko hili litatumika vizuri bila kubagua Watanzania wengine. Ni matumaini yangu pia soko hili litakuwa kichocheo kwa Watanzania wengi kuendelea kulipa kodi, ili kusudi katika miaka inayokuja tuendelee kujenga masoko na vitu vingine mbalimbali. Natoa wito kwa ndugu zangu wana Ilala na wana Dar es Salaam, tulitunze soko hili, tulitunze ili litakapokamilika jinsi litakavyokuwa linaonekana liendelee kuwa hivyo hivyo. Napenda nitoe wito pia kwa Watanzania hasa katika swala la kodi, kwa sababu imejulikana wapo baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, wanawatumia wamachinga katika kufanya biashara zao. Biashara zake anakuwa na store, anapeleka biashara ndogo kule, lakini unakuta anayefanya biashara kweli si machinga, bali ni mfanyabiashara mkubwa, na mali ile imetolewa na watu wenye biashara kubwa. Lakini natoa wito pia kwa TRA ambao saa nyingine wamekuwa wakitoa makadirio makubwa sana kwa wafanyabiashara, na wafanyabiashara wanaacha au wanatafuta mbinu zingine za kulipa kodi. TRA ijifunze katika kutoa haki kwa wafanyabiashara ambao wana nia nzuri ya kulipa kodi. Ninaamini haya yote yakienda kwa pamoja tutafanikiwa, kwa sababu saa nyingine TRA nako kuna wafanyakazi ambao wala rushwa, anaenda na kukadiria cha juu sana, ili ukishindwa kile utakachokuwa nacho unagawana naye. Sasa hii TRA ni lazima na wao wajirekebishe, na mimi nitoe wito kwa Wizara ya Fedha ikayasimamie haya. Tunahitaji kodi, tunahitaji ushuru, lakini ule ushuru uwe wa haki kwa watu wanaolipa kodi zao.